Na ndio leo nimekuja hapa na tumefungua ripoti. Vile mlisikia, nilieleza Waziri Murkomen kwamba yeye na timu yake PSS pamoja na timu yake yote waende mashinani watengeneze jukwaa la wananchi kuzungumzia mambo ya usalama. Kawaida jukwaa ama majukwaa ni ya siasa kawaida, si ndivyo? Hivyo ndivyo tumezoea, lakini tukasema tunataka kutengeneza jukwaa la wananchi kuzungumzia jambo la muhimu la usalama katika taifa letu. Mimi nawashukuru nyinyi katika mashinani, sehemu zote za taifa letu la Kenya mlijitokeza na mkasema wazi wazi, wananchi wao wakasema wazi wazi ya kwamba haya ndio mambo tunataka yatatuliwe, ndio tuweze kuwa na usalama, ndio tuweze kama taifa tuendeshe mambo ambayo yanatuhusu ya maendeleo, ya masomo, ya kilimo na sehemu zile zingine zote ambazo tunataka kushughulika nayo hayawezi kwenda mbele kama hatuna usalama wa kutosha. Mimi nashukuru tumewasikiza kwa makini, na leo tutakubaliana vile tutasonga mbele pamoja. Kwa hivyo karibuni sana. Lakini najua mmekuwa mkitamani sana kupatana na mimi, si ndio? Na hata mimi nilikuwa natamani sana kupatana na nyinyi. Hata mimi niko na maneno. Msione ati nyinyi peke yenu ndio mko na maneno. Hata mimi niko na maneno, si ndio? Yes. Na mi najua kuna maneno muhimu nyinyi mmekujia, si ndio? Maneno mlioeleza katika majukwaa mbalimbali, waziri na kundi lake wamepiga msasa, tumeketi chini na wao, tumekubaliana hii tutaenda namna hii, hii tutaenda namna hii, na hiyo nitawatangazia hapa. Lakini sasa kabla sijafika hapo, mimi ndio niko na maneno kwanza. Si ndio? Kwa sababu nimesema nyinyi ni officers wa serikali, nyinyi ni viongozi na nyinyi ni wananchi wa Kenya, si ndio? So kabla sijakuja kwa officers wa serikali, mimi nataka kuwaongelesha kama viongozi na kama wananchi, si ndio? Yes, because we have a country called Kenya. Tunaelewana? Na sisi ndio wenye hapa, you know? Kwani chief si mwananchi? Si anapiga kura? Si anatafuta kipande? Si anatafuta kazi? Si anashughulika na biashara? Mambo ingine yote. So, na ako na watoto. Na watoto wanataka